Nani huyo anayejua siri na yaliyojificha zaidi? Allah. Ni Allah. La ilaha illa huwa, hakuna anayepaswa au anastahiki kuabudiwa kwa haki ila yeye. Lahul asmaul husna, ana majina mazuri. Hili pia kuna watu wakataa wasema Allah hana majina. Tupo eh? Wengine wanakataa kabisa Allah hana majina, wengine wanakubali majina saba tu au sifa saba. Kwa ana ile ile kwamba ukisema Allah ana majina ushamfananisha na binadamu, kwamba binadamu eti anaitwa Salimu Alfa, tupo eh? Na yule eti Allah Rahmani, au sio? Manake umemfana, yani shekhe, mtihani dunia hii. Yeye mwenyewe anathibitisha kwamba ana majina, wewe hana majina. Sasa yale Allahu Rahman sema yale sio majina, ni maneno yapo, hayana maana wala sio majina yake. Wanaitwa muattala. Allahu la ilaha illa huwa, Allah ambaye hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila yeye. Lahul asmaul husna, anayo majina mazuri kweli kweli, majina yake. Kule kwenye suratu kama sikosei, sijui katika Arafi sijui nini, Allah alisema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Allah ana majina mazuri, muombeni kwa kupitia majina hayo. Tunajua kumuomba Allah kwa majina yake? Hatujui. Sisi tunajua Allah aliposema muombeni kwa majina yake ni kuyataja tu, kuyasoma Allahu la ilaha illa hu, kaimba ile kasida eh? Kumuomba kwa majina yake, manake Allah majina yake mazuri, kwa sababu kwanza mazuri kwanza yametimia. Kumuomba kwa majina yake akusudia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yategemea na shida yako uliyokuwa unaihitaji. Hakuna shida ambayo wewe utahitaji ikawa hakuna jina tupo ambalo litahusiana na shida yako. Sivyo kwamba eti wewe kuna mtu akudhulumu kwa sababu pengine ana nguvu, kama ni nguvu za kiwiliwili au ni nguvu za kicheo, anakudhulumu, halafu enda muomba Allah kwa majina yake, pengine unamuita vipi? Ya Razak, si jina lake au sio? Ili si pahala pake. Ya unakwenda kutaja jina riziki pale, mwenye kuruzuku, wewe omba riziki hapo. Hili fadhila maana utalitumia pale kwa shida yako ni nini? Swala riziki. Lakini eti wewe shida yako una njaa imekukai mpaka wafanana na njaa, halafu walia ya Qawiyu ya Jabbar, aka ya Jabbari, waomba ubabwa. Fad'uhu biha, manake kama wadhulumiwa na watu, ndio maana utafute kama hilo ya Jabbar, manake kuna huku si watu wafanya majabari, basi nakuita we jabari wewe. Huku kuna wengine wajifanya jabari. Ndio maana yamekuwa husna yamekamilika, hakuna mapungufu kabisa. Allahu la maabuda bihaqi, Allah ambaye hakuna muabudiwa wa haki, ghairahu, asiyekuwa yeye. Lahu wahdahu alasmaul baligha, yeye pekee ndiyo ana majina albalighatul kamali, ambayo yamefikia mwisho wa ukamilifu, fil husni, katika uzuri. Allahu la maabuda bihaqi, Allah ambaye hakuna wa kuabudiwa kwa haki, ghairahu, wasiokuwa yeye. Lahu wahdahu, yeye pekee, alasmaul balighatul kamali, ana majina yaliyofikia mbali sana kiukamilifu, fil husni, katika wema au katika uzuri. Walamma kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, na kwa kuwa mtume rehma na amani juu yake, yuani, amepambana ay amekutana, min qaumihi, kutokana na watu wake, al-irad, kakumbana na kupuuzwa yeye, kakumbana na shida ya watu wake kumpuuza.
Jaa tasliyatu, sasa kutoka hapo Allah akaleta kiliwazo chake bikisati Musa, kwa kumsomea kisa cha Musa, kumliwaza. Sasa jamani, hii ndio makusudio ya visa kwenye Qur'ani eh? Napokuta kisa manake kinakuja kuleta taslia. Baada ya huku Allah kutaja nguvu zake, uweza wake, lakini wakati huo Mtume sallam akakumbana na kupuuzwa, kupingwa. Basi sasa Allah anakuja kumliwaza sasa kwa kumtajia kisa cha nani? Cha Musa alayhi salam, kwamba aone kwamba sio wewe tu, wenzako wamekumbana na makubwa shekhe. Hata nyumbani vo shekhe, nyumbani ukiona ushahangaika sana maisha, leo hujakipata, si ndio? Umekwenda kule warudi nyumbani mnyonge. Ukifika kule Kirwasha akakwambia usipate shida, hata kule nyumbani sie baba hivyo hivyo. Siku nyingine akaa twalala hatupati, wapata nguvu kidogo eh? Wapata nguvu akikutajia kisa bala siku moja tupo au sijui kuna kakaangu siku nne hajapata, sijui na hivi na hivi, unapata nguvu, taslia. Kwa hiyo naye kwa kuwa akakumbana na mashaka ya watu wake, anatajiwa kisa cha Musa kwamba Musa akakumbana na mashaka gani, ili yeye ataona da, kumbe mie cha mtoto. Na kweli ndivyo alivyokuwa. Mtume salama alifika wakati akipata shida sana kwa watu wake, basi alikuwa anasema yarhamullahu Musa, Allah amrehemu Musa, kadi udhi akthara minni fasabara, aliudhiwa kuliko mimi, yeye kavumilia. Wewe jamaa kafika kudaiwa mpaka tuoneshe Mungu. Mtume hakuambiwa hivyo sallallahu alaihi wasallam. Arina Allah jara, hakuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sasa anasema walamma kana an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa mtume rehema na amani juu yake yuani amekutana au amepambana min qaumihi al-i'radu, kwa watu wake kupuuzwa. Jaa tasliyatuhu, sasa yanakuja maliwazo yake kuliwazwa bikisati Musa alayhi salam, kwa kusomewa kisa cha Musa alayhi salam. Faqala subhanahu, akasema mtakasifu, wa hal ataka hadithu Musa, umeipata habari ya Musa wewe? Suali bimaana tashawuq, tuko pamoja eh? Si suali ambalo linahitaji jawabu jamani. Katika lugha hata Kiswahili kuuliza kuna maana mengi. Sio kila swali maanake ndio wataka ujue. Kama vile swali maanake inaitwa istifham, si ndio? Istifham maanake kutaka ufahamu kwamba kuna ujuzi wewe huna, wataka upate ufahamu wake ndio wauliza. Eh, bwana fulani vipi yupo? Huna ujuzi kwamba yupo, ufahamisho kwamba yupo. Tupo eh? Lakini si kila swali linakuwa na maana hiyo. Hili si swali ambalo kwamba la kutaka kujua kwamba Allah yeye amuuliza mtume habari ya Musa umeipata, kwamba yeye Allah haijui ndio amuuliza Muhammad amwambie. La, swali bimaana tashawuq, swali kwa maana ya kumtia mtu hamu ya kutaka kusikiliza. Hata Kiswahili tufanya hivi, utakuta mtu pengine ametembea huko barabarani mjini huko, mfano Allah epushie mbali, tupo eh? Ukakuta mwizi mfano, tupo eh? Kakamatwa kadundwa vibaya vibaya. Ukija huku juu unatuambia sisi bana we leo mlimuona mwizi alipopigwa, wajua si hatukuwepo, lakini manake unataka tupate hamu tukwambie ikapigwa vipi, ili we sasa utupe habari. Ah bana we aliiba hichi bwana we, akaingia mvunguni magari umo umo, jamaa wamemfuata. Yani ule muulizaji ndio anaelezea. Sasa ile kuuliza maana yake nini? Ni kukupa we tashawuku, kupata hamu ya kutaka kusikiliza kile ambacho ataka akupe. Kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, hal ataka hadithu Musa, we habari ya Musa umeipata, imekujia? Si kwamba Allah haijui atakamuuliza Muhammad amwambie, la, anataka kumtia hamu ya kutaka kujua kwani habari yake ni ipi, ili ampe, na ndio maana atampa. Hal ataka hadithu Musa, meikujia habari ya Musa wewe. Walakad jaaka ayuha rasul, kwa hakika imekujia ewe mtume khabaru Musa bin Imrani, habari ya Musa mtu Imrani alayhi salam imekuja kwako. Idraa nara, wakati gani? Anasimulia mwenyewe pale Musa alipoona nara, moto. Wakati huo Musa alayhi salam alikuwa yuko safarini, anatoka Madian baada ya kukaa Madian na miaka kama 20, ile 10 ya mahari, lakini aliishi kama miaka 20 kunasemekana. Sasa akawa anarudi Misri, akafika njiani akakumbana na kiza kingi sana, baridi, kuna na mvua, kwa hiyo baridi ikamkumba sana, halafu pia njia akawa hajui wapi pa kupita. Idhraa nara, wakati ambapo kachukua mawe yeye anagonga gonga ili angalau kupate chechea kuwasha moto, angalau apate aote na mke wake. Anajitahidi kuwasha haviwaki. Yani piga mfano shehe, umechukua kibiriti chako kushapigwa na baridi, eti ndio umekitoa huko sasa, wakifungua fungua kishapata ni baridi, kazi yako kufanya hivi tu chwa, kila unaofanya inaanguka. Kwa hiyo akakosa matumaini kwamba moto haupo. Katika hali ya kukosa matumaini, baridi imempata. Idhraa nara, akaona moto. Hiyo habari wewe unayo. Fakala li ahlihi, akasema kumwambia mkewe, kuthu, hebu nisubirini hapa, inni anastu nara. Kidume hicho Maanake hapa tunapata faida nyingi jamani. Miongoni mwa faida hapa inaonekana kwamba we mwanamme wewe, hii aya inakuonyeshia kwamba we ndo una wajibu wa kila kitu kwa mkeo, usalama wake, chakula, kivazi, tupo hata kama ana baridi, ana homa, we ndo wa kumtibia. Yeye mwenyewe baridi anayo, kaona moto kule, hajamwambia twende zetu kule, asema subiri, hii ni kazi yangu mimi, acha nende, nimeona moto, mkuletewe hapa uje utoke nini, utoke baridi. Akawambia mkuthu, inni anastu nara, subirini, mimi nimeona moto, laali, huenda mimi atikum minha, nikakuleteeni kutoka moto ule, biqabasi, kijinga kijinga, mkapata kuja kuwasha moto tukaota. Au ajidu ala nari huda, au nikapata kwenye ule moto nikapata huda, maelekezo kwamba mimi hapa njia sijui tunapitaje twafika Misri, nishapotea. Lakini kwa kuwa kuna moto, moto bila shaka wapo watu wameuwasha, hautawaka wenyewe, itakuwa wako watu, basi nitapata kuuliza, watanielekeza, bana wewe unakotaka kwenda pita huku, hapa uko wapi, pita hivi, nitapata huda. Idhraa naran, wakati alipoona moto, fakala liahlihi, akamwambia mkewe, mkuthu inni anastu nara, nisubiri hapa, mimi nimeona moto. Halafu hapa naweza ikaja swali jamani, Alimwambia mkewe, halafu mkuthu, si imekuja kwa jamu, sio? Kwa alikuwa na nani? Hapa kuna khilafu za maulama katika tafsiri. Wapo wanaosema kwamba hakuwa na mtu, alikuwa na mkewe peke yake. Sasa kwa nini imekuja mkuthu? Hii katika lugha ya Kiarabu si mageni jamani, Kuja sigha ya jamu lakini ikawa kwa ikakusudiwa mufrad. Hii inakuja katika mambo ya kibalagha litaadhimi, kwa ajili ya kufanyeje? Kutukuza. Allah asema waja'alna naumakum, tumejalia na nani? Kajalia na nani? Peke yake, lakini katumia dhamiri ya wengi litaadhimi nafsi, Hata Kiswahili hii ipo, ukitaka kujitukuza basi kidogo unatia dhamiri ya wengi, si ndio? Ukimkuta mtu anakula mapembe tupo, akikukaribisha pale, shehe njoo tule, anataka ujitukuze, sema ah, si hatutumii bwana vitu sisi. Wewe na nani unatumia sisi? Tupo Au wewe wataka kumtukuza, akikwambia ah bana wewe mimi nimeshiba bwana, ah najua bana nyie bwana nyie bwana ah nyie wangapi? Lakini unakuja kuonyesha kuwatukuza kwamba nyie watu wakubwa bwana, hamwezi kutumia vitu kama hivi, ni taadhimi nafsi. Kwa wengine wakasema hii dhamiri ya wengi ni yule yule mmoja, imekuja kwa wingi kwa maana ya kumtukuza. Wengine wakasema hakuwa pekee, inawezekana alikuwa na watumishi wake. Tuko pamoja eh? Kwa na watumishi nyumbani ndio mkuthu, nisubirini. Wengine wakasema mkuthu hii mkewe pamoja na wanyama, alikuwa na wanyama akafuatana nao yule. Kwa hiyo hiyo mkuthu ya wengi kwa sababu yeye na wale wanyama, nisubirini hapa. Sawa jamani. Inni anastu nara, nimeona moto.
Laali, yawezekana mimi atikum minha biqabasi, nkakuleteeni kijinga hapa mkaja mkaota, au ajidu ala nari huda, au nikapata kule kwenye moto nikapata huda, maelekezo, nikaelekezwa kwa safari yangu ninakotaka kwenda, mpite wapi nende wapi. Hina ayana fi safarihi nara, pale alipoona Musa kwenye safari yake moto, fakala liahlihi, akamwambia mkewe, aqimu fi makanikum, subirini hapo hapo mlipo katika nafasi zenu. Hadha, hii nafasi, subirini hapa hapa. Inni absatu nara, mimi nimeona moto, la'alli atikum min hadhihi an-nar, yawezekana mimi nikakuleteeni kutokana moto, bishu'alatin, kijinga, au ajidu man yahdini, au nikampata mtu wa kunielekeza ila tariki, kunielekeza njia gani nipite. Maana akashapigwa na chechele inasemekana. Na nilizungumza, nakumbuka hii jamani, yote ni hikma ya Allah. Allah amemfanyia haya makusudi kutokana na ambacho kitakuja mbele, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kila mtume kamtuma kwa watu maalumu wenye specialize yao. Nabii Isa alayhi salam alitumwa kwa watu ambao walispecialize na masuala ya tiba. Waisraeli waliobobea kwenye mambo ya nini? Ya tiba. Kwa hiyo na Nabii Isa akapelekwa na muujiza unaolingana na tiba, lakini wake umepindukia kuliko utabibu wao. Ikiwa wao wanamtibia mtu mpaka wamlaze, wampe kitanda, wampe vidonge kwa muda kadhaa, pengine wampe operesheni, yeye afanye operesheni. Tena yeye si wagonjwa tu mpaka wafu, kumbe idhinillah. Kuonyesha kwamba kawapitiliza wale. Maana yake kwenye specialist ambao wako nayo, Allah kampeleka mtu ambaye yeye kampa tiba ambayo wenyewe watajua kwamba kwa sababu wenyewe ni wataalamu wa kile kitu. Kwa hiyo atakachokifanyia watajua kwamba hii si hali ya kawaida. Na Musa alayhi salam katumwa kwa watu ambao wamespecialize uchawi. Jamani, zama za Musa wachawi wanzidi. Ni wachawi. Wamespecialize kwenye uchawi. Huyo afanya maskhara shekhe, mtu atengeneza ndama halafu alia. Lahu khuwaru. Oh. Unajua kama jamaa wamezidi tena. Yaani dhahabu tu ayayusha yeye na nini hivi atengeneza sanamu ya ndama, lahu khuwaru. Oh. Au jamaa walikuwa wanga, sio maskhara. Kwa hiyo na Musa alayhi salam akapelekwa akapewa miujiza ambao wafanana fanana na uchawi, ila wake umepitiliza zaidi ya uchawi. Ili akifanya, kwa sababu ni wataalamu wa ile fani, watajua kwamba huyu bana yake yeye si kawaida, kwa sababu kama ni uchawi sisi twajua vizuri mambo ya uchawi. Watajua kwamba huyu si mchawi, haya atakuwa ni mambo yatoka kwengine. Sasa tayari Nabii wetu Muhammad sallam katumwa kwa watu wa sayansi na teknolojia, si ndio? Naye kapewa miujiza yake kwa mujibu wa sayansi na teknolojia. Na sayansi zao walizonazo, wanakuta mtume ambaye hakusoma, hajui kusoma, hajui kuandika, basi wanadadavua sayansi yake yeye na hawaimalizi, imewapindukia wao. Na usomi wao wanashindwa kutoa kasoro. Kumtoa kasoro mtu ambaye hajenda hata darasa moja. Tuko pamoja eh? Sasa Musa apelekwa kwa wachawi. Wachawi shekhe, ukitaka kwenda kwa wachawi lazima uwe na silaha. Huna silaha hizo shekhe wangu, watakusumbua, huwezi. Nilizungumza katika darasa moja nakumbuka. Wachawi wana milango minne wanatumia. Hiyo milango ukiifungua watakusumbua siku zote, lakini ukifunga hiyo milango hawakusumbui. Na kuna mlango mkubwa na milango mingine midogo midogo. Mlango mkubwa woga, hofu, mwanga yoyote, shetani yoyote, hakudhuru kama hajakutisha kwanza. Tena hivyo akikutisha uogope, basi kesha kudhuru. Ajigeuze punda, asimame kwa mguu mmoja hivi kwa kufuga, tupo uanze kukimbia. Ah, shekhe, tayari utadhurika, utaumwa na utakwenda pungwa. Alafu atakuja yeye aseme, si ulikuwepo siku ile, si uliniona mie, nilikuwa mie, tupo eh?
Kwa sababu gani? Umeogopa, hofu, mlango umeufungua kapenya. Hofu shekhe, nguo yako mwenyewe uwani kwako umeianika usiku kiza, upepo umeangusha ile nguo ikawa haikufika chini vizuri, ukapigwa na haja ndogo ukatoka, ufika imekaa kama mbwa si mbwa, warudi ndani mbio, shehe, utaumwa madhali uliogopa, na utakwenda pungwa na shetani atakuja. Si uliona mbwa? Kweli niliona. Uliona nguo yako bwana mwenyewe, lakini ulifanyeje? Uliogopa. Lazima akutishe, ukishtena uogope. Lakini kama hukuogopa, kajigeuza punda, kasimama mguu mmoja, ukatafuta jiwe ukamrembea, wala hakuzuru. Ukifika mtaani wenye vichwa vyao watapandisha, mwambieni akome, asipige watu. Mshindwa kunikomesha kule, bwana nikomesha huku. Kwa sababu vipi? Hujaogopa. Sasa Musa, huo mlango ulikuwa wazi kwake. Musa katika mitume ya Allah aliyekuwa moga, Musa alikuwa moga hatari. Musa moga, halafu apelekwa kwa wachawi, atawezaje? Tupo eh? Ndio maana Allah anamfanyia haya kumtoa nini? Uoga. Kumtoa uoga tu. Na sasa we usiku porini kama hivyo shehe, unaona moto kule unakwenda eh? Au ajal nari huda, anasema nitapata kule maelekezo. Sawa? Asema Allah falamma ataha, alipokwenda kwenye ule moto, na ule moto ulikuwa unawaka, kuna mti ndio unawaka moto ule, ni mti ulikuwa unawaka kwenye mti. Alipofika pale kwenye moto karibu nao, nudia, aitwa ya Musa, hebu ifanye kwako hiyo, irejeshe kwako. Tupo eh? Irejeshe kwako, mwe moga, halafu ushapotea usiku, uko peke yako maporini, tupo eh? Halafu unaona pengine kiza, halafu waitwa we fulani we, anayekuita humuoni. Hebu niambie, nakuwaje? Utanyelea tu bora hapo, maana hata kukimbia hutoweza. Na ukiweza kukimbia shehe, utakuwa wanakwenda spidi mpaka utakopa nyingine, kisigino kitakuwa huko. Nudia ya Musa, aitwa we Musa we. Shida hiyo, anatolewa nini? Hofu eh? Falamma jaa nara, alipokuja kwenye moto, nadahu Allahu subhanahu, akaitwa na Allah aliyetakasika, biqaulihi, kwa kauli yake, ya Musa, ewe Musa, inni, mimi ninayezungumza na wewe, ana rabbuka, mimi ni Mola wako, fakhla'na alaika, vua viatu vyako miguuni mwako. Kwa nini uvue? Innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, kwani wewe uko katika jangwa takatifu linaloitwa Tuwa, Turi Sinina eh? Anaambiwa vua viatu vyako kwa sababu uko katika jangwa tukufu linaloitwa nini? Tuwa. Hapa maulama wapo wamefasiri katika tafsiri tofauti tofauti kwamba kwa nini avue viatu na yuko porini kule. Tupo eh? Allah si aseme naye tu, hikma yake nini? Wako maulama wakajaribu kidogo kutoa hikma, wakasema wengine kwamba kwa sababu lile jangwa ni takatifu kama alivyosema muqaddas Tuwa eh? Kwa hiyo alitaka avue viatu ili akanyage. Tuko pamoja eh? Kwamba akanyage kwa miguu kwa ajili ya kupata ule baraka la lile bonde. Na kuna hadithi moja inasema kwamba Musa alipofika pale alinyanyua mguu mmoja hivi. Kwa hiyo asema ile tu akaambia bwana kanyaga. Falamma ataha nudi ya Musa inni ana rabbuka, mimi ni Mola wako, fahlana alaika, vua viatu vyako, kwa sababu innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, uko kwenye jangwa tukufu linaloitwa Tuwa. Inni ana rabbuka, mimi ni Mola wako, fanzana alaika, vua viatu vyako, istidadan limunajati, kwa ajili ya kujiandaa na kuzungumza na mimi.
Innaka bilwadi almutahhar tuwa, wewe uko kwenye jangwa lilotoharika ambao Tuwa. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida anasema laisa inzali alqur'ani alazim, haikuwa kule kuteremshwa Qur'ani tukufu liitiabi nafsi, kwa ajili ya kuitesa nafsi. Haikushwa Qur'ani kwamba ujitese nafsi yako, fil ibada, katika ibada. Wa idhaqatiha almashaka, na kuipa nafsi yako mashaka, alfadiha, makubwa, si lengo lake hilo Qur'ani. Wa innama huwa kitabun, lakini ni kitabu tadhkiratun, ambacho ni ukumbusho, yantafiu bihi, wananufaika kwa ukumbusho huo, alladhina yakhshawna rabbahum, wale wenye kumuogopa Mola wao. Qarana Allahu baina alkhalqi wal amri, Allah ameambatanisha kati ya kuumba na kuamrisha, kaambatanisha kati ya kuumba na kuamrisha. Fakama anna alkhalqa, kama ambavyo kuumba, la yakhruju anil hikma, hakutoki kwenye hikma, fakadhalika la yaamuru, vile vile Allah haamrishi jambo, wala yanha, wala hakatazi, illa bima huwa adlun wa hikma, isipokuwa kwa jambo ambalo ni uadilifu na hikima. Lakini ala zauji, ni wajibu wa mwanamme au mume. Ala zauji ni wajibu wa mume, wajibu linfaqi, ana wajibu wa kutoa matumizi ala alahli, kwa wake zake, msitafute konokono. Sawa jamani, almar'a yani mwanamke. Min adhain, kuanzia vyakula, yeye ndio wawajibika, wa kisain, vivazi, wa maskani, makazi, wa wasaili dafiatu, hata zile zana za kujikinga na baridi, waktul bardi, wakati wa baridi ni wewe. Ndio maana jamaa anakwenda kumletea moto mkewe, ni zana ya kujikinga na nini? Baridi. Kwa ujue na wewe ni wajibu wako, usikae tu mpaka ukatoka thamani wakati mwingine. Wallahu aalam, inshallah tufikeni hapo. Kama kuna swali inshallah tuulize.
Swali moja kidogo.
Na
Swali na habari ile kauli ya Firauna pale, si yeye tu kwamba Nabii Musa hakusema jambo, ni kauli ya Firauna tu. Alafu na habari kwamba kule kulikuwengwa kati ya Siklabu na Bravo.
sijakufahamu bado hapo.
Ni habari hapa ya Firauna alotaka ajenge mnara, si kauli yake yeye tu peke yake kwamba Nabii Musa hapana kauli yake sana.
Twende. Au ndio ushamaliza?
Habari kwamba
Ndio ushamaliza?
habari kidogo, habari kwamba ni kule kulengwa kati ya Siklabu na Bravo pale, wale watu pale mwanzo walitaka maji wale, ikabidi wakamchukua mtaalamu Italy kuja kutaka maji. Mtaalamu ule ikabidi sasa aletwe juu huku katika mawe, akapima akasema ni kwamba ni pana maji mengi hapa Zanzibar, kwamba ni hatari hata kuishi. Kipindi kile kwenye magari wengine ndo sababu ya kuswali, kwa sababu sasa vipi sote tutaangamizwa.
Sikikazama.
Hata kwa jendele tu kwenye pale tu Zanzibar, ukaenda kule chini chini 80, basi ile dota pia lilizama kule, kuna maji mengi sana yanapita, ukaenda ukiomba pale, basi waruhusu ukaenda, ni baridi hasa. Alafu ndege hapati maji kwa sababu wametia zile wamefunga, lakini ndege wanakuja pale. Sasa wasiwasi wangu mimi kwamba hii kauli ya Firauna na Nabii Musa hapa imekuja kauli kwamba na Nabii Musa nikamwambia kwamba Allah yuko juu.
Kwa hiyo hii ya pili hii ni kama huku kama unatupa habari tu, au sio?
Huku ni habari huko kwamba maji kweli yako.
Haya, tumepokea habari zako. Tumepokea habari yako, Allah inshallah atupe kheri. Ama hili la swali kwamba pale si kuna maneno ya Firauna tu, si ndio? Ya Musa hayapo. Tabia ya Qur'ani, tabia ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kisheria, na hapa ndio wengi tunakuwa tunapotea jamani, katika hili ninalolizungumza. Tupo pamoja eh? Qur'ani haiko kama hadithi ya paukwa na pakawa. Tupo eh? Kwamba ikizungumza kitu mpaka wapi? Mpaka mwisho. Tunaelewana eh? Na ndiyo maana kisheria tunatakiwa tuwe hivi kwamba unapokisoma kitu basi fanya isti'ab. Tupo eh? Yani itafute ile kesi, je, hakuna aya nyingine zinazozungumzia yale?
Qur'ani inazungumza hapa hichi, alafu inazungumza pahala pengine, na ndiyo maana tukaambiwa tafsiri ya Qur'ani, tafsiri namba moja, al-Qur'anu bil Qur'an, ni Qur'ani kwa Qur'ani. Tupo eh? Qur'ani inafanyeje? Inajifasiri. Tuko pamoja eh? Kwa mfano hapa anasema inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasi. Tupo eh? Kwenye aya nyingine inni anastu nara la'alli atikum bijadwa. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo inakuwa Qur'ani inazungumza mazungumzo sehemu tofauti tofauti. Sasa Musa alayhi salam katika kulingania kwake kwamba alikuwa analingania hivyo. Tuko pamoja? Kwa mfano Firauna, kuna aya katika kutaka kuwaamsha watu hisia ili wampige Musa. Kuna aya alimuuliza fama balul quruni alula, si ndio? Haya, sie tumepotea vipi? Wale wazee wetu waliopita nyuma vipi? Musa ataka aseme wale wote motoni, watu wakasirike, baba zetu umeita wajinga washakuwa motoni. Tupo eh? Akasema ilmuha inda rabbi, yani ujuzi wa hayo kwamba wako wapi, wamepotea, hawajapotea, elimu yake iko wapi? Kwa Mola wao. Tupo pamoja eh? Kwa hiyo habari ya kulingania Musa, shekhe umeondoka na unauliza swali, sio swali itakuwa maana yake gani? Kwa faida ya wengine. Kwa hiyo kuonyesha kwamba ile habari ninatokana na nani? Na Musa. Halafu katika kufasiri Qur'ani, jamani, kuna zana nyingi za kufasiria nini Qur'ani. Katika usulu tafsiri, nasema ili uweze kufahamu maana ya aya au hadithi au chochote kile unachokifasiri, fandhur ila sibaqiha wa siyaqiha, angalia huku nyuma maneno yalivyokuja na kule mbele yamekujaje, utajua kwamba haya maneno yanalenga nini na haya maneno yana maana gani. Tuko pamoja eh? Sasa ukitizama katika nadhmi, mpangilio wa maneno yalivyokuja, tayari yanaonyesha kwamba yale maneno ni maneno ambayo yeye anayazungumza kwa ajili ya kumpinga nani? Kumpinga Musa. Na swali hapa limekuja lakini sijafahamu vizuri. Nasema hili neno tu, hili neno tu na tua, maana kaeka tua lina maana gani? Nasema na irejewe aya ya mwisho. Haya, inshallah. Neno tua tumesema, kwanza tujamaliza kujibu ile. Mwenyewe karudi. Kwa hiyo tunasema kwamba aya ukiitizama inaonyesha kwamba maneno ni ya nani? Ni ya Musa alayhi salam. Wewe ukimwambia bwana nifanyie kitu fulani, tupo ili niende nikaangalie kitu fulani kwa sababu huyu fulani, tupo nafikiria nini? Muongo. We umemtuma mtoto wako mfano, hebu nenda dukani kanichukulie 1 2 3, tupo Akenda akarudi akakwambia duka limefungwa, au sio? Duka limefanyaje? Limefungwa. Hebu we fulani, hebu nenda katizame, maana mimi simuamini huyu, au sio? Ndio ile inni la adhunuhu kadhiba. Ile imani ni ya nani? Upo eh? Wewe manake kwamba humuamini, wenda hakikisha. Hii siyaki inaonyesha ni ya Musa alayhi salam, yeye ndio mwenye imani ile. Huyu anakwenda kuhakikisha kweli duka limfungwa kweli, kama anavyosema duka limefungwa. Si mwanifahamu uzuri? Wallahu a'lam.
Tulimpa jamaa haya akakataa, akasema la Musa hajazungumza mwenye akida hii kwamba intaha Kampa aya hii hapa, kakataa.
Sasa akikataa, kukataa na kukubali, hiyo si kazi yako. La alaika inma ala rasulina albalagh. Si kwamba mtu lazima akubali. Mtume sallallahu aliambiwa kul mutu bighaidhikum, mwambie kufeni na nini? Na chuki zenu. Si kila unayemlingania kwamba lazima akubali. Hakuna ulazima. Ulazima we ni kumlingania. Akikataa we si kazi yako. Haya, Tuwa maana yake ni nini? Anauliza. Tuwa hili ni jina la mlima. Ni jina la nini? La mlima. Si kila jina jamani lina maana. Tupo. Ukisema hii nguzo, au sio? Hiyo inaitwaje hiyo? Nguzo eh? Nini maana ya neno nguzo? Tafsiri yako. Na kwamba ni neno ambalo neno lile limechaguliwa kuitiwa kitu fulani. Ma yusamma bihi shay, ni kile ambacho chaitiwa kitu. Chupa, si ndio eh? Nini maana ya chupa? Chupa maana yake ni kuchupa kutoka juu kaja chini. Tuko pamoja eh? Ni neno au ni jina ambalo kitu fulani chaitwa vile. Kwa hiyo kuna mlima jina lake waitwa mlima wa gani? Wa Tuwa. Kama vile Uhudi. Tupo eh? Nini maana ya Uhudi? Lile neno Uhudi halitafsiriwi kimaana yake kwamba Uhudi maana yake ilikuwa ni ahadi, hii Uhudi itakuwa ni jina kwamba kuna mlima jina lake unaitwa nini? Uhudi. Tuko pamoja? Nasema mlima wa Mbungoni, au sio? Mlima wapi? Wa Mbungoni. Au sasa mlima wa Mbungoni maana yake nini neno? Ni kwamba ni jina. Kwa hiyo Tuwa ni jina la mlima ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa utume Nabii Musa kwenye mlima huo. Tuko pamoja eh? Lakini nilisema hapa kwamba wapo wengine wanasema Tuwa maana yake ni kukanyaga. Tupo pamoja eh? Lakini sasa uthibitifu wa hii kidogo ni mdogo, kwamba iko riwaya kwamba Musa alayhi salam alisimama mguu mmoja, mmoja akafanyeje? Kanyanyua, akaambiwa vua viatu tena Tuwa. Maana yake vipi? Kanyaga ili upate zile nini? Baraka za ule mlima. Wallahu a'lam. Na ongeza sauti shehe, maana mara nyingi huwa sikusikii.
Hapo iko kwenye ile hofu ya wale wachawi, moja imetaja hofu, bado matatu ya.
Matatu njoo darasani, hayamalizi shehe. Huwezi kusoma yote siku moja. Nimezungumza moja kusudi ili ufuatilie. Sasa hayo mengine tukifika, haya inakwenda bado, sura zinakwenda na bado kisa cha Musa hakijafanyeje? Hakijamaliza. Tena hilo mimi nimelitanguliza kwa umbea wangu tu. Tupo eh? Sasa ukitaka nikutajie ile milango yote minne, anakupa mmoja, ule mlango mkuu ule wa uani. Uoga, ondoa uoga. Kuna watu shekhe humu hawazuriki wala hawana adhkari wala hawana nyuradi. Ni bangi kwenda mbele, uongo kweli? Apiga bangi tena apita sehemu mbaya mbaya, hata kitu noma tu. Tupo eh? Kwa sababu halijaogopa. Lakini ukishaogopa we shekhe mtaani kwako, kama kuna mtu mzee asemwa semwa vibaya, we kushamjenga, mzee noma huyu. Shekhe akija akikutizama tukaanza kuogopa, jiwa umwa. Sema jamaa mzee si yule mzee yule hajafanya lolote. Uoga wako tu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nilikuwa nina swali lakini liko nje, lakini muhimu na ndo muda wake huu.
Liko nje.
Nilitaka nimwelekeshe Shehe nani, Shehe Mula, lakini naona atakuja kurudishwa huku.
Lakini si liko nje.
Eh?
Liko nje ya mada.
Lakini ndo muda wake huu.
Angalia mwalimu pate faida.
Muda wake kivipi?
Kwa faida ni kipindi chake hichi.
Wewe liseme hilo swali, alafu mimi nitauliza kama litakuwa liko kwenye mnini tutalijibu, au haliko kwenye mnini tulisubiria siku yake. Na
Haya, kwa mtu aliyohirimia hija, kwa mtu aliyohirimia hija, je, anafaa kuoa kipindi kama hichi?
alio? Kipindi hichi, yani huu mwezi tulionao,
Mwezi huu hapa.
ukishahirimia hija hutakiwi kuposa wala kufunga ndoa sha. Sawa eh? Aliyekushahirimia hija, muda kahirimia hija, hatakiwi kuoa wala kuposa Wala kufanya jimai, hata kama mkewe anayekenda naye hakuna, hayatakiwi hayo mambo.
Sasa katika kufuatilia mimi nimwambia hivyo na nikawajibu hivyo, kwa sababu wanaolewa ni mama wangu mdogo. Mimi nikawaambia hivyo ambavyo umenijibu, lakini wao wakaenda tena sehemu nyingine wakaambiwa kwamba mwezi bado upo kwa wanawake, na hivi sasa hivi watu wanataka kwenda kuposa kwa ajili ya kuoa,
Sasa bado itakuwa na wewe swali umeliuliza vibaya. Basi tupo eh? Kahirimia hija au anania ya kwenda hija? Anania tu mwaka umeenda kwenda hija, hajahirimia huyo.
na tayari kashaanza na madarasa.
Kuhirimia hija mpaka afike kule Maka kwenye mikati ya kuhirimia. Kuna vituo mikati makani, maana mikati kuna mikati zamania na mikati makania. Afike kwenye mikati ahirimie, avae nguo pale ndio kahirimia. Lakini bado yuko Zanzibar anaona huyu hado huyu anaolewa shekhe. Hapa hakuna mikati ya ihrami eh? Sisi mikati yetu wapi? Dhul Khulaifa. Wallahu a'lam. Huyo shekhe sawa, watu wanaolewa shekhe. Na aliyesema hafai kuolewa huyo kidogo kachemka. Kwa sababu bado hajahirimia, huyo tu ana nia ya kwenda wapi? Hija, hajahirimia hija. Wallahu a'lam. Au keshafunga ihramu hapa hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Mwalimu hapa nakumbusha kikaratasi ukipekua mwisho mmeambiwa urejee aya.
Nimeambiwa nirejea ya mwisho na nishaisahau ilikuwa aya gani hapo. Lakini mimi nafikiri tuiache, tutakuja kuanzia hiyo inshallah. Au vipi? Tuje tuanzie hapo inshallah. Tutakuja kuanzia hiyo aya inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.